Faidika na Mawaidha Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi sayyidina Muhammad sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa sara ala nahjihi wa daa bida'watihi ila yaumil ba'thi wan nushur. Amma ba'd, tunaendelea katika hoja za wanaothibitisha kwamba sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kinyume na dhati yake, na leo tuiangalie aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema wala yuhituna bishay'in min ilmihi. Sheikh Ahmad Al-Khalili anasema wa amma qawluhu ta'ala wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha. Amma hii kauli ya Allah ambayo inasema wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha, al-ihata maana yake ni kukizunguka kitu chote. Yani ikiwa kitu kipo ndani ya kitu kitakuwa kimezungukwa. Kwa mfano mtu kakaa ndani ya duara, kwa hivyo hadha shakhs ahatathu ad-daira, huyu jamaa limemzunguka duara. Sasa ukija katika maalumat, mambo ya elimu, likitumika neno ihata ni kwamba mtu kile kitu anakijua vizuri sana, juu chini, chini juu. Sasa katika kauli hii wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima sha, anasema Sheikh Ahmad Al-Khalili faqad dhahaba ba'du ahli at-tafsir ila anna al-murada bililmi huna al-ma'lum. Baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wamesema kwamba kusudio la elimu katika aya hii wala yuhituna bishay'in min ilmihi, kusudio la elimu si elimu bali ni al-ma'lum, ni kile kilichojulikana, kwa sababu kuna elimu halafu kuna kitu ambacho kimejulikana kutokana na elimu hii. Kwa mfano, daktari ambaye anatibia malaria ana elimu, halafu kuna kilichojulikana ni ule ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo hii ni maalum, ugonjwa huu ni maalum. Mtu ana elimu ya kupika, kwa hivyo kupika ni elimu, halafu kile kilichopikwa ni maalum, kwamba kimejulikana kitu hichi ndio maana kikapikwa, asingekijua asingekipika. Famana dhalik annahum la yuhituna bishay'in min ma'lumatihi ta'ala illa bima shaa an yutli'ahum alayhi. Kwa hivyo maana ya maneno haya ni kwamba hawawezi kukijua kitu chochote katika hizo elimu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, wakaweza kujua vitu hivyo. Vitu walivyovijua hawawezi kuvijua vyote vilivyo uhakika wake, isipokuwa watajua kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kuwafahamisha wakijue. Wa mimma yuakidu hadha, na katika mambo yanayotilia uhakika hii kauli tuliyoisema, dukhul min at-tab'idiyya alayhi ma'a anna ilma Allah la yataba'ad, ni kuingia hii min katika hii aya wala yuhituna bishay'in min ilmihi, kwenye hili neno ilm imeingia hii herufi ya min. Herufi ya min ina maana chungu nzima inapokuja, ina maana ibtidaul ghaya. Kwa mfano mtu atakaposema jitu minal masjid, nimekuja kutoka msikitini, ina maana ya at-ta'lil, kuelezea sababu. Kwa mfano mtu asema jazia min al-khawf, amepata fadhaa kwa sababu ya hofu aliyokuwa nayo. Urhiqa min al-amal, Amechoshwa. Kwa sababu gani amechoshwa? Amechoshwa kwa sababu ya kazi aliyoifanya. Min imetumika. Libayani aljins, vile vile min inakuja kwa maana ya kubainisha jinsi au aina ya kitu. Ishtaraitu athauba min alqutn, nimenunua nguo min alqutn, ambayo asili yake aina yake ni pamba. Imetumika min kubainisha aina. Litab'id, min vile vile inakuja kwa ajili ya kuonesha kwamba hichi kitu ni baadhi ya kitu hichi. Kwa mfano, akaltu min at-ta'am shay'an yasira au shay'an qalila, nimekula kidogo tu katika chakula. Imetumika min, akaltu min at-ta'am shay'an qalila, nimekula kitu kidogo tu katika chakula. Kwa hivyo min inakuja kwa maana chungu nzima. Sasa hapa imeingia min kuja kuonesha baadhi. La yuhituna bishay'in min ilmihi, hawawezi kuizunguka chochote kile katika baadhi ya elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maa anna ilma Allahi la yataba'ad, elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala haigawanyiki. Kwa hivyo katika dalili zinazoonesha kwamba hapa kilichokusudiwa si elimu bali ni maalum, ni kile kinachojulikana, ni hii dukhul min at-tab'idiyati alayhi. Wa dhahaba akharuna ila anna al-murada bil-ilmi huna al-ma'arif al-muta'alliqatu bihi azza wa jal min ma'rifati dhatihi wa sifatihi. Baadhi ya maulama wamesema kwamba kusudio la ilmu hapa ni maarifa ambayo yanahusiana na dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na sifa zake. Fa inna Allah arrafahum binafsihi bima akhbarahum bihi min sifatihi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amewafahamisha dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala viumbe wake kutokana na sifa alizozielezea. Wahum la yuhituna bihi ilma, lakini pamoja na hivyo hizo sifa zake hawawezi kuzijua vile zilivyo. Waqila almurad bililmi huna, na vile vile kuna kauli imesema kwamba kusudio la elimu hapa ma allamahu almakhluqin, ni ile elimu aliyowafundisha viumbe. Wa sharafahu bilidafati ilayhi liannahu malikuhu wa musarrifuhu yahabuhu man yashau min ibadihi, na akaitukuza Allah subhanahu wa ta'ala elimu hii bilidafati ilayhi, kwa kuiegemeza kwake, akasema min ilmihi, katika elimu yake. Liannahu malikuhu, kwa sababu yeye ndiyo anayemiliki ile elimu. Wa musarrifuhu, na ndiye anayefanya anavyotaka, anampa anayemtaka. Sheikh anasema wa ilaika ba'dhu nususihim fi dhalik, na tuangalie baadhi ya maneno ya maulama katika haya niliyoyazungumza. Akaleta maneno ya Al-Fakhru Ar-Razi ambaye amesema wa amma qawluhu ta'ala wala yuhituna bi shay'in min ilmihi fafihi masail. Hii aya hii ina masala mbalimbali. Al-mas'ala al-ula, masala ya kwanza kabisa, anna al-murada bil ilmi huna al-ma'lum, kwamba kusudio la elimu hapa ni maalum, ni kile kinachofahamika, kile sio elimu yenyewe, ni kile kilichojulikana kutokana na elimu hii. Kama yuqalu Allahumma ighfir lana ilmaka fina, kama inavyosemwa watu husema Allahumma ighfir lana ilmaka fina, ewe Mola wetu tusamehe kile ulichokijua kwetu, kwamba tutakifanya au tumekifanya, tushafanya maasi chungu nzima. Allahumma ighfir lana ilmaka ay ma'lumaka, tusamehe ya Allah subhanahu wa ta'ala kile ulichokijua kwetu ambacho tushakifanya. Wa idha dhaharat ayatun adhima, na ikiwa kutatokea aya tukufu, jambo lolote lile kubwa kubwa, qil, husemwa hadhihi qudratullah, hii ni qudra ya Allah, ay maqduruhu, Yani ni kile alichokikadiria kitokezee. Tunasema mara chungu nzima limetokezea jambo fulani, uwezo wa Allah huo. Ule si uwezo wa Allah, sio kudra ya Allah, lakini ni alichokikadiria kitokezee. Lakini tunasema kwa sababu lugha ina balagha na inatumika pahala popote pale balagha. Wal murad ay wal maana, anasema al-Fakhru ar-Razi, na maana ya hayo tuliyoyasema, anna ahadan la yuhitu bima'lumatihi ta'ala, kwamba hakuna yoyote yule ambaye anaweza kuyazunguka yale maalumat ambayo anayajua Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiyataka maneno hayo rudi katika At-Tafsir al-Kabir ya Al-Fakhr ar-Razi juzuu ya 7 ukurasa wa 10 mpaka 11, Darul Kutub al-Ilmiyyah Beirut, tab'a ya kwanza mwaka 1411 Hijria, 1990 Miladia. Leo tuishie hapa, insha Allah tutaendelea katika darasa ijayo. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah.